Habari ya mjini kwa sasa ni wimbo wa Nitasema wa kwake Nay wa Mitego, wimbo ambao ameuachia mapema hapo jana, wimbo wenye dakika 3, akiwa anazungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Wimbo huu Nay wa Mitego ameuachia masaa machache baada ya kuzuiwa kwa maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kukamatwa kwa viongozi wake waandamizi akiwemo mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na viongozi wengine kama vile Lissu pamoja na Godbless Lema wa kule Arusha ambaye yeye alikamatwa airport pamoja na binti wa Mbowe. Katika wimbo huu Nay wa Mitego amezungumza mambo mengi sana yanayoendelea hapa nchini ikiwemo swala la utekaji, ikiwemo swala la mauaji. Utakumbuka hivi karibuni taifa letu la Tanzania limekumbwa na kashfa ya mauaji na utekaji kama ambavyo alitekwa Mzee Kibao ambaye ni mwanaharakati lakini pia ni nguli wa siasa, alitekwa na kuuliwa. Lakini pia kwenye wimbo huu Nay wa Mitego ameshauri basi watekaji kubadilisha eneo ambalo wanatupiwa watu waliotekwa na kuuawa. Utakumbuka eneo ambalo limekuwa likipatikana watu wengi waliotekwa ni eneo la Ununio. Nay anazungumza kwenye wimbo huu, ikiwezekana eneo la Ununio basi libadilishwe. Utafahamu kwamba Roma alivyotekwa alikutwa Ununio, lakini pia Mo pia alivyotekwa alikutwa Ununio, na Kibao alivyotekwa naye pia alikutwa Ununio akiwa amefariki. Kwenye wimbo huu Nay wa Mitego hakuacha kuwazungumzia jeshi la polisi, ambapo nalo pia linahusishwa na Nay wa Mitego kupitia wimbo huu kwamba huenda wakawa wanafahamu. Sasa wimbo huu kwa namna moja ama nyingine umemgusa mwanamuziki wa nyimbo za harakati Roma Mkatoliki, ambapo amempongeza Nay wa Mitego kwa kutoa wimbo huo na kuwa spika ya wananchi wanyonge, kuwazungumzia yale ambayo yanatokea na wao wanashindwa kuyazungumza. Amemsifu kwa ujasiri wake, kwa upambanaji wake, kwa aina ya mziki ambao anawimba, lakini pia Nay wa Mitego kupitia wimbo huo amezungumza mengi. Ukitaka kuyafahamu kwa undani zaidi, hakikisha unasikiliza wimbo huo ili ujue kitu gani ambacho Nay amekizungumza. Sasa baada ya Roma kuguswa na wimbo huo wa Nitasema wa kwake Nay wa Mitego, ameamua kuanzisha fundraise kama changizo dogo kwa ajili ya kupongeza Nay wa Mitego. Kupitia Instagram yake Nay wa Mitego kupitia Instagram yake Roma Mkatoliki ameshare namba ambazo unaweza kumpongeza Emmanuel Elibariki ama Nay wa Mitego kwa kutuma chochote kile ambacho kitamtia nguvu mwana hip hop huyu na mwanaharakati huyu ambaye siku zote amekuwa akizungumza mambo ambayo yanaigusa jamii, lakini yale ambayo si rahisi msanii wa kawaida kuyazungumza, hasa kuharibu muda wake, pesa yake, kwenda studio kuzungumza mambo haya ambayo yanahatarisha hata amani yake binafsi. Nini kitaendelea kupitia komenti hapo nijuze. Je, wimbo huu wa Nay wa Mitego umeusikiliza na umekugusa kwa namna gani? My name is Mr. Kibaoni. Ciao.